Akitoa agizo hilo, mkuu wa wilaya ya Chake Chake Salama Mbaruk Khatib amesema kufuatia mzozo wa ardhi uliopo katika kijiji cha Mvumoni, shehia ya Mvumoni, mkoa wa Kusini Pemba, baada ya mwananchi mmoja kugawa ardhi kwa wananchi wenzake wakati hana vielelezo sahihi ya kumiliki ardhi hiyo.
Lakini ardhi ya serikali itakuwa na taratibu na sheria na kanuni zilizowekwa na wizara husika. Na taratibu unatakiwa baada ya mzazi kufariki anatakiwa aripoti wizara husika.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, Juma Bakari Alawi amesema hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka ya kugawa ardhi ya serikali isipokuwa wizara husika, na kuwataka wananchi kufuata sheria katika kumiliki ardhi ya serikali.
Serikali haijaa ngumu kiasi hicho kwamba labda inakataa tu, haikatai. Ukishakuja ukataka ushauri, inakuelekeza tufanye nini, tunaenda kupanga hapa pahala tusipajenge, hapa pahala tufanye hivi, au kama ni kujenga tujenge namna fulani. Sio kwamba kila mtu ajifanyie anavyotaka. Hayo ndio matatizo, kwa sababu yakitokea maafa hakuna bwana nani wala shahidi, pale unakimbilia serikalini uje usaidiwe. Tunawaomba kwa heshima zote watu wa Mvumoni pale wasiendelee kujenga kwa muda huu mpaka tutakapowapa maamuzi mengine.
Mwananchi huyo aliyejulikana kwa jina la Hamis Haji Hamisi alidai kuwa eneo hilo amerithi kutoka kwa baba yake, ambapo asili ya shamba hilo ni eka lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 3 ambalo lilimilikiwa na marehemu Haji Hamisi maarufu Dau, ambapo eneo hilo alipewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na aliendelea kumiliki eneo hilo hadi kufa kwake.
Maskini ya Mungu kwa taimu hii hana uwezo wa kutafuta ardhi akanunua kwa milioni 5 au milioni 6 akasema kweli atajenga. Itapokuwa popote, jicho lote tuangalia hii ardhi ya serikali. Najua serikali ni ya mapinduzi na sisi tuwana wa mapinduzi.
Nikiripoti Sheikh Asif, ZBC.